Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya surati Dhuha na kuisoma surati Dhuha mwanzo, pia inatukumbusha kabla hatujaingia katika maelezo zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha wal-layli idha saja. Hivi ni viapo viwili. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hii ni jawabu ya kiapo kwamba Mola wako mlezi hakukuacha wala kukukasirikia nawe, akasirika nawe, hajakukasirikia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Anampasha sasa habari ujue nini lokuandalia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Anampasha yale ambayo alomwandalia, halafu anamuuliza kwa swala kwamba ujijue na ulikuwa wapi na unakwenda wapi. Alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Halafu inakuja sehemu ya mwisho ni nasaha kutoka kwa Mola kumwambia kipenzi chake ni nasaha. Fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar wa amma binicmati rabbika fahadith. Hivi ndivyo tulivyoigawa hii sura. Kiapo, jawabu ya kiapo, maelezo anampasha yale aliyomwandalia, halafu maswala yanakuja kwa njia ya kumkumbusha tu wapi unatoka na wapi unakwenda. Halafu mwisho inakuja nasaha, anamnasihi Mwenyezi Mungu kipenzi chake. Naam, wadhuha wallayli idha saja. Hapa viapo viwili, tukitizama ile hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati unashuka Qur'ani na pingamizi kubwa alikuwa akikabili kwa Makureshi, namna gani alivyokuwa anateseka. Unaweza kwa ukafikiri namna gani huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni yatima, kwa sio ndo maanake kama ni mkubwa wa kabila ambaye anasikika neno lake linatekelezwa hapo hapo, yeye si katika watu matajiri, lakini silaha yake kubwa alikuwa nayo ni sifa zake njema zilizomuinua daraja kuliko wote waliokuwa matajiri na wasiokuwa matajiri. As-sadaq, as-sidq wal-amana. As-sadiq al-amin mwenyewe amempa cheo hichi, msema kweli, mwaminifu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anataka kumridhisha kwa sababu yale anopambana nayo na maneno ya Makureshi yameshakuwa mengi na bado hana nguvu, ndo kwanza mwaka wa mwanzo wa kushuka kwa wahi. Kiapo tofauti na viapo vilivyokuja nyuma. Kwa hiyo ukitazama Surat washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wanahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wama banaha walardi wama tahaha wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Haya yote ni vyote ni viapo, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana shauku ya kusikia kwa Mola wake, haya umenitengezea nini? Unanipa nini ili kunitia moyo? Viapo viwili tu ya Muhammad, wadhuha wallayli idha saja. Viapo viwili ya kuharakiza na hamu, sema baada ya viapo, ya Rab, viapo tunajua maneno yako mazito, amri zako ni haki tupu, lakini ndo pale anaambia walaili, alipokuja hapo dhuha walaili idha saja, tena ni viapo vifupi tu, hapo hapo amjibu kwamba hao wanaokutendea na kukuambia maneno kukukera na kukuudhi, basi mimi nakwambia ma wadda'aka rabbuka, huyo Mola wako mlezi unayemwabudu na unatekeleza maamrisho yake hajakuacha.
Wadda'aka rabbuka, ili ajue kila mmoja ni Mungu wa kila mtu, Mungu mlezi wa kila mtu. Hajaambia sija kuacha mimi, mawadda'tuka, mawadda'aka rabbuka, huyo Mungu ambaye unataka kumwelezea ili watu wapate uongofu. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, basi Mola wako anampasha hapo, Mola wako hakukuacha wala hakukasirika nawe, bali ndio anampasha habari, kumwambia walal akhiratu khairun laka min al-ula al-akhirin. Adhuha kiapo, mtazamo mwingine kama maulama wengine wanavyosema kwamba wadhuha imekuja kiapo, wadhuha mwangaza umekuja baada ya kulikuwa na kiza, mwangaza wa imani na uongofu, shamsul Islam, jua la Uislamu umeshachomoza. Kaannahu yushiru ila hadha almaana, huenda kama kwamba inaita maana hii kwamba wadhuha, kuchomoza kwa jua na kuingia kudhihiri kwa mchana, basi na kadhalika shamsul Islam, jua la Uislamu umesha nini, kad sataat ala al-ard, umeshaanza kuonekana na kudhihiri katika ardhi hii. Faazalat dhulumat aljahiliya, ikaondoa na kusafisha kabisa giza la kila aina la ujahilia, kuabudu masanamu na kufanya mambo ya shirikina na yote haya mambo ambayo imekuja jua la alislam, shams islam wadhuha, wakati walikuwa watu katika kiza, wametulia katika upotofu wao na ushirikina wao na ulevi wao na kusema uongo na kuzini zina na kila kitu. Walaili idha saja, basi usiku unapokuja kazika, dhuha ikaja. Wacha wasema wanapotaka kusema, ma waddaaka rabbuka ma qala. Kwa hivyo viwapo hivi inaashiria kwamba hidaya itaingia na umma wote mpaka siku ya Kiyama utakuwa na uongofu na hoja ya kutosha ya kumpeleka mtu ya peponi ikiwa atafata maamrisho, au motoni ikiwa atapinga na kukanusha na kukataa. Na hii kuja wadhuha walidha saja, maana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataeneza nuru ya Mola subhanahu wa ta'ala, alladhi jaa bihi Jibril, aliyoshuka nayo amri ile na kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awaongoze watu na kuwatafutia njia ya uongofu na kufuzu duniani na akhera. Basi wadhuha, na mwangaza huu utaenea katika ardhi kote. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Huwa Allah alladhi arsala rasulahu bilhuda, amemtuma mtume wake kwa kumletea huu uongofu. Alhuda, maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu. Alhuda, Quran. Amempeleka na akamtuma mtume wake kwa kumpa hidaya na kwa kumpa dini alhaq, ili ishinde dini hiyo, liyudhhira ala dini kulli. Tunaposema wadhuha, mwangaza unapopanda, jua linapochomoza, ewe taa yako itafanya nini? Taa yako ya kandili, taa yako ya nini, kibatari, taa yako ya nini, ya tochi, taa yako ya umeme ya nyumbani. Hebu niambie, umeme huu unajua likishapiga una faida gani? Hauna faida yote. Unabaki wewe unategemea mwangaza wa jua kuona mambo yako yameshadhihirishwa kwa mwangaza huu. Unapokuja Uislamu ndo kama unapokuja jua, miangaza yote isiokuwa na nguvu, isiokuwa na misimamo yote inaondoka. Aniambie mwangaza wako, hizi taa unazowasha hapa zinafika wapi mwisho? Ingekuwa usiku ukitoka hapo nje kiza tayari, mwangaza basi eneo maalum tu. Lakini nuru ya Mwenyezi Mungu, Allahu nuru samawati wal ardh, Allahu nuru samawati wal ardh, nuru yake akampa mtume wake ili aeleze, liyudhhirahu ala dini kulli Watachukia washirikina, ndio kwa sababu na taklifa ndani, unakalifishwa mambo. Walau kariha almushrikun, watakatana. Kwa hivyo itaondoa mwangaza nuru alikuja nayo na dini ya haki. Ndio kwa maana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, la yablughanna hadha al-amr au la yablughanna hadha ad-din, bila shaka, kwa hakika utafika, itafika dini hii au jambo hili, hadha al-amr wa huwa dini, yani Uislamu yani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema la yablughanna hadha ad-din au hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, ma balagha al-layl wan-nahar, kama usiku unapofikia kila pahala na mchana ukafikia kila pahala. Unapokuwa usiku upande wote wa usiku ule katika ardhi hii, unakuwa usiku kucha, kiza kucha, na upande unapopigwa na jua mchana kutwa. Na ukisema laili wa nahar unakusudia ardhi yote. Basi ardhi kila wakati kuna sehemu usiku na kuna sehemu mchana, au sio? Sehemu usiku, sehemu mchana. Wewe sasa hivi hapa saa ngapi? Si saa 12 sasa hivi karibu. Watu ndio kwanza saa 5 ya usiku. Ukienda Marekani huko saa 5 ya usiku. Ukienda kama Uingereza wapi masaa mawili si matatu wako nyuma, bado saa 9 za usiku au sawa saa 9. Sasa wewe kila huku bado kiza, na ukienda sasa hivi sehemu za Australia na New Zealand na wapi huko sasa hivi tayari wako katika karibu na kurubia mchana tena, huku mchana huku usiku huku, subhanallah. Sisi kwanza alfajiri tunainukia kutaka kupambazuka. Kwa hivyo anaposema Mtume sasa, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, kwa kadri ilipofika usiku na mchana, yani ardhi yote itafika jambo hili, dunia nzima itakuwa katika Uislamu, sawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiapo hichi kinatuonyesha kwamba itakuja hidaya ya Mwenyezi Mungu ienee kila pahala, lakini kila kitu hakiwezi kuanza kwa urahisi, lazima kunakuwa na misukosuko tele, na misukosuko hii ikipata kama madhubuti ya kuzuia na kuisimamisha ili imarishe, basi jambo litaendelea, lakini huenda likazidiwa na upande wa pili. Ushirikina unaweza kuzidi, ila kwa nguvu za Mwenyezi Mungu anaposaidia kusimamisha, kuimarisha, na kwa ahadi yake aliyotoa, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Itafika tu kila pahala, hata wakichukia wasichukie heri zao. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam anapoambiwa walal akhiratu khairun laka min alula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, tumeelezea siku mbili zilizopita kuelezea kwamba walal akhira khairun laka min alula. Sasa hivi maneno yanashuka kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wakati unakuja akhir ujao na wakati ukishapita sasa hivi au kabla, kutoka kuzaliwa kwako mpaka hivi sasa, na kuanzia sasa mpaka kunaendelea kufa kwako na kufufuliwa na starehe za milele, hii akhira yote na hii ula yote yalikushapita. Ndio kwa maana ikaja nini, tumekuta hivi tukakufanyia hivi, tumekuta hivyo, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna. Haya maneno kuonyesha kwamba ulikuwa hali na sasa uko hivi, na kwa hivyo kunakokwenda mbele khairun kuliko kilichopita. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kheri kubwa aliopewa na heshima kubwa aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mambo mengi na tumeshaanza kuyataja baadhi yake, kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa yanayokuja baadaye katika dunia hii, tafsiri ya mwanzo, au wala al-akhira, yale ambayo utakayopata siku ya Kiyama ambayo ina uzito zaidi katika mufassirun, Wameeleza hiyo zaidi kwamba nini al-akhira maksudi baada ya dunia hii. Al-ula hayatu dunyawiya wal akhira hayatu ukhrawiya, watu akhira baada ya kufufuliwa. Ikiwa ni hivyo au ikiwa maana nyingine kutoka sasa hivi, ikiwa inakuja baadaye, kila siku baada ya hapa ya Muhammad mpaka utaondoka duniani, mpaka utafufuliwa, mpaka utapelekwa peponi, ukae katika makamu al-mahmud alladhi wa'adaka Allah, makamu al-mahmud, pale pa kuhimidiwa. Na haya yote haya akhira ichukue ukubwa wa maana kwamba kutoka sasa hivi ya baadaye yote mpaka sio akhira kwa kiyama tu, na baada sasa ndio ikakuta yatima. Sasa hivi kwa gani umetazamwa, umelelewa, umeishi maisha ambayo ya kutoshelezeka. Umejidika yatima fawajadaka dhalan fahada. Lakini sasa ukitazama hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyokuwa anashapa mwanzo, ndio kwanza mwanzo wa wahi katika miaka ya mwanzo, na hii sura 11 kuteremka, na hayo kutiwa nguvu na Mwenyezi Mungu kwamba yanayokuja baada hapo yote yatakuwa nini ya kukusupport wewe na kuendelea. Hapo ndio unapata nini? Ari, nguvu mpya, au sio bwana? Na nguvu tena za kuweza kuendelea na wahi, na hasa ilipokuja manake kufika the point of despair, khalas, kisha kata tamaa, kisha Maka ametoka kenda zake Taifa, akapigwa mawe na kufukuzwa na kuzomewa na kila nini, mpaka wamemtoa damu Rasulullah sallu ala nabii. Hapo ndio ikaja takrima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anashuka Jibril anasema, ukitaka mimi niwasage sage kwa milima miwili nikusanye pamoja niwasage wote hawa kwa waliokufanyia. Akasema la, mimi nataka watoke migongoni mwao watakaotetea na kuihami dini hii na kutetea dini. Zama rehma hii raufun rahim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa safari ya Isra na Miraj. Baada hapo, ili nini? Ataporudi tena atakuwa katika hali ya kukata tamaa tena? Abadan. Hii takrima kubwa aliofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Miraj. Kwa hivyo sura hii imeshuka, yanayokuja makubwa zaidi, na ngoja utaona siku utapopaishwa Miraj. Maana dalili moja kubwa kwamba kweli hakuna anayemweza Mwenyezi Mungu kabisa, mwenye kujua kila kitu, mwenye uwezo wa kila kitu, mwenye kupanga kila kitu kwa hikma kubwa kabisa. Kila kitu huwa almudabbir. Mwenyezi Mungu subhanallah, huwa alhayy wa huwa alqayyum, yudabbiru kulli shay, kila shay, anapanga kila kitu, anapata moyo Mtume Muhammad sasa. Kwa hivyo sura kama hii hata imeitwa Surat Muhammad, namna gani alivyotukuzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshima kubwa aliyopata. Mnajua kwamba masahaba walikuwa wakimpenda kama nini, anaingia katika Uislamu basi. Masahaba, hubu sahaba li rasulillah hubban wa ta'dhiman, mapenzi na kumadhimisha na kumtukuza. Faqa kulli hubbin wa ta'dhim, imepindukia kila mapenzi na kila kuadhimisha jambo. Suila Ali ibn Abi Talib, aliulizwa Ali ibn Abi Talib, anaulizwa kaifa kana hubbukum li rasulillah, vipi alikuwa mapenzi yenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala kana wallahi, anajibu Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, anasema kana wallahi ahabu ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina, wallahi alikuwa tunampenda zaidi kuliko mali zetu na watoto wetu na baba zetu na mama zetu. Wa min almai barid ala dhama, na tunampenda zaidi kuliko yale maji baridi, na mtu ana kiu kibao kabisa, naona kama yani kama hajapata maji baada ya robo saa dakika 10 atakufa. Kwa nini? Kwa kiu. Basi kuliko maji baridi kwa mwenye kuwa na kiu cha hali ya juu. Hivi Mtume sasa alikuwa. Kwa hivyo unaposoma katika surati Ahzab tunaona aya inasema nini? Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haniambie kwa nini wasimpende, na amri imekuja.
Annabii bora zaidi kuliko waumini wote, kuliko hata nafsi zao. Na ndivyo walivyoulizwa Saidina Umar, akasema ya Rasulullah, nakupenda kuliko kila kitu, si mali si watoto, lakini nafsi yangu la ila hilo. Akaambia bado haijafika imani bado. Akazingatia akazingatia, akaambia ya Rasulullah, sasa nimerealize, nimeona nakupenda hata kuliko nafsi yangu, nafsi fidaaka ya Rasulullah, najitolea fidaa. Akaambia alana ya Umar, sasa kweli imani yako imekamilika. Wacha hivyo kwamba yeye aula bilmu'minina, bora zaidi kuliko waumini wenyewe, hata kuliko nafsi zao, hata wa azwajuhu ummahatuhum, wamejaliwa wakeze Mtume saa salam ni mama zao masahaba, bali ummahati lmuminina ila qiyami saa, mamama waumini wote. Heshima gani aliyokuwa Mtume hata kwa wakeze eh? Wa azwajuhu ummahatuhum, inakupitikia kweli mtu anakiwa takrima ya kufika haji hata wakeze wakawa ndo mama watu wote, hakuna mmoja anaweza kumuoa mke yote katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mama. Vipi atamuoa mtu mamake? Hii ndio sifa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefadhilishwa, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakupa Mola wako mpaka uridhike. Fadhlu nabii ala sairi al-khalaiq, kufadhilishwa mtume kuliko viumbe vyote. Mwenyezi Mungu kwanza amemkirimu birisala, amempa ujumbe utume, wa binubuwa na utume, wa bilwahi na kumshushia wahi, halafu kisha wa bidhikri wa raf'i ismuhu dhikrahu, kuinua utajo wake. Kila mara tunasalia, kila sala mara ngapi sisi tunatoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kila mara tano panaadhiniwa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah. Mara ngapi? Wewe unaona sasa hivi umeadhini hapa, baina toka kuadhini mpaka sasa hivi imeshapita chini ya nusu saa, dakika 40. Dakika 40 hizi nchi ngapi wameshaadhini? Baina ya dakika hizi 40 tu, nchi ambazo tofautiana na sisi hapa kwa dakika 5, kwa dakika 10, kwa robo saa, kwa dakika 20, kwa dakika 25, dakika 26, 27, kila pahala ulimwenguni. Na iko wanaadhini sasa hivi kwa alfajiri, wengine wanasali dhuhuri huko pengine labda sehemu za New Zealand na visiwa viliopita New Zealand huko wako mchana tayari, na wengine pengine huko ndo kwanza wanasali isha huko Marekani na wapi na wapi huko, bado usiku mwingi, wakati wa isha bado wanamdhukuru katika adhana. Na kila wakati panadhiniwa, kila sekunde, kila dakika katika wakati wa saa 24 pana mwadhini anamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, warafa'na laka dhikrak, tumeinua jina lako, yarfa'u dhikrahu. Na hiyo kazi kubwa aliopewa shafaa wal maqam al mahmud, tafdhili kubwa sana kufadhilishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika sura nini, katika sura Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa Quran alfajr inna Quran alfajr kana mashhuda. Simamisha sala tano. Wa min al-laili, na ikiwa katika sehemu ya usiku, mina laili, sio usiku wote, mina laili fatahajjad, lete tahajjud sala yako bihi, iwe ni nafila nyongeza, nafila laka. Kwa nini ya Rab? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako akakufufua akakuweka katika kile cheo hichi apate mtu mmoja tu katika viumbe vyote, maqam al-mahmud, makani shafaa, maqamu shafaa. Asa na asa kwa Mwenyezi Mungu ni uhakika. Kwa binadamu huenda hivyo, yani kuambia vinyume kinyume na hivyo, nimekwambia asa basi, lakini kwa Mwenyezi Mungu asa ni uhakika inshallah. Kwa hivyo maqamu al-mahmudi, makana ambayo nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopewa na kama kila naam, man qala hina yasma'u nidaa, yote anaposikia mwadhini akasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati qaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athu wadarajata rafia, au zingine hakuna hii, wengine wameongeza wab'athu Allahu almaqama almahmuda alladhi wa'adta, wab'athu almaqama almahmuda alladhi wa'adta.
Mfufue, umweke katika makamu mahmud, makani shafaa. Wakati Mtume saa sallam alipoambua kila mtume lete masala yako, umepewa uombe, akasema mimi naiweka siku ya Kiyama niombe watu wangu. Na Mtume saa sallam wa'du min Allah annahu sayati wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na alipokuwa anasema Mtume saa sallam anasema ya Rab, Ibrahim aliposema katika sura Ibrahim, قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu asnam. Rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, hakika ya masalamu yamewapoteza wengi katika watu. Faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuata basi yuko pamoja na mimi. Waman asani, na anayeniasi je, fa innaka ghafurur rahim, hakika wewe mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Amesema Nabii Ibrahim hivi, na akasema Isa, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, kama utaadhibisha ya Rab, hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na kama utasamehe, fa innaka anta alaziz alhakim, mwenye nguvu za kupita kila kitu, zisizokuwa na upungufu wote, nguvu zako za ushindi wa kila kitu. Fa innaka anta alaziz alhakim. Akainua mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Allahumma ummati ummati, ya Rab, umma wangu umma wangu. Ibrahimu umemjibu alivyotaka, na Isa na ameomba na mimi basi umma wangu ya Rab. Akainua mikono na huku analia, na kama hadithi inavyosema akatumwa Jibril akaambia akamsikize Mtume Muhammad kwa analia. Akaenda akasema ummati ummati. Akarudi akamwambia, akamba anasema hivi na hivi, wallahu aalam taban. Akamwambia nenda ukamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie kwamba inna sanurdhika fi ummatik wala nasuuk, inna sanurdhika fi ummatik wala nasuuk, tutajalia umma huu wa wengi sana watakaoislimu, watakaopata pepo. Naam. Kwa hivyo huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amependwa na Mwenyezi Mungu kabla na masahaba, kabla watu wote mpaka siku ya Kiyama. Allah anaposema inna kafainaka almustahziin, ya Muhammad, inatutosha sisi, tunajua how to deal with them, namna gani wako wenye kufanya istihzaa na kejeli, waachie tu. Inna kafainaka, tunakutosha sisi. Wallahu yasimuka minan nas, na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Haya makubwa, wallahu yasimuka minan nas. Namna gani aliwapata himaya rabbania, himaya kutoka kwa Mola mwenyewe, huku si kupewa jambo mpaka akaridhika. Naam, wala sawfa nutika yu'tika rabbuka fatardha. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa anatukuzwa na Mwenyezi Mungu, hata ukitizama katika ayati za Qur'ani, wewe tizama Musa aliposema nini katika aya 80 na huko, anasema Musa, anasema waajiltu ilaika rabbi litardha, waajiltu ilaika rabbi, nimejiharakiza kuja kwako mbio ili nini? Ili uridhike. Musa anasema nini? Waajiltu ilaika rabbi, sijajizubazubaa, nimekuja mabio, nimejisogeza kwako. Waajiltu ilaika rabbi litardha. Nani anasema huyu? Musa, kwamba ndio kafanya kitendo cha kutafuta ridha Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, shaka atakupa mpaka uridhike. Musa alayhi salam akasema alam nashra, aliposema nini? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ijayo, alam nashrah laka sadrak. Yeye anaomba Musa, huku Mwenyezi Mungu anampa tu mtume wake alam nashrah laka sadrak.
Wayassir li amri, anaomba Musa, na wanuyassiruka lilyusra. Kule anaambiwa Musa katika sura Taha, walitusna ala aini, kila jambo unalofanya tuko katika jicho letu, aini, tusna ala aini. Lakini Mtume sasa anaambiwa wasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, jamu wingi wa macho, fa innaka biayunina tahta riayatina wa absarana. Subhanallah, huyu ndiye Mtume sasa. Time imekwisha, inshallah taendelea. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.